Mimi kwa sababu mimi ni mshabiki wa Yanga, nimefurahi tumechukua kombe la NBC, lakini pia nina maumivu kwa nini Mayele hajachukua kiatu. Kwa sababu Mayele amepambana sana kuanzia game ya kwanza mpaka game ya mwisho leo.
Kiatu kimoja kinamtosha, viwili anavaaje? Kimoja tu, anavaje viwili sasa?
Kwa hiyo tunashukuru mapambano yameisha salama, lakini tunasikitika msimu wa pili Mayele anakosa kiatu, na kwa sababu ya figisu tu anakuja kuchukua mtu ambaye kama ni wa mchongo, lakini ndio hivyo, hamna namna.
Mchongo.
Ule mchongo mtu anapigaje goli 5?
Nani kakwambia michongo? Goli tano.
Mtu akabwi leo tunatizama mpira, mtu akabwi anaachiwa space.
Saido ana assist kibao, anasema michongo. Saido ana assist nyingi kuliko na huyo Saido. Nani Mayele huyo?
Kwa hiyo wamefungana magoli, lakini kwenye assist Sebazon Kiza na assist nyingi.
Wewe vipi bwana? Michongo iko wapi? Wewe ni magoli mtu anawekewa anafunga, anasema michongo.
Kwa hiyo ndio hivyo, ndio mpira wetu wa kibongo, lakini
Hana lolote huyo bwana.
Wanasema Saido hajapewa bwana, kuna uhalisia.
hamna namna.
Saido hajapewa. Saido haki yake kabisa kuchukua. Saido ni haki yake kabisa kuchukua kiatu kile, ni haki yake kwa sababu kwanza ana assist nyingi kuliko huyo Mayele.
Acha washangilie kiatu. Maana kombe wamekosa, FA wamekosa. Kwa hiyo
Umelisoma? Kwanza Saido ana assist nyingi kuliko hata huyo Mayele. Sawa? Kwa hiyo kuchukua Saido ni haki yake.
Wanasema Saido mlikuwa mnamwekea tu.
Tumwekea wapi kafunga? Alikuwa anafunga magoli yanaonekana. Watu wanacheza mpira, watu wanaweka katika njia, watu wanafunga. Ndio mpira wetu.
Bwana, unakubaliana naye huyo?
sio kama anacheza chumbani, mpira unaonekana. Saido akabwi anaachiwa space. Sasa kwa nini asishinde?
Sio kweli, sio kweli. Watoto wamekaba sana.
Kwa hiyo ndio mpira wa kibongo.
Kwanza Saido kanyimwa penalty. Penalty ya wazi kabisa, clear penalty. Saido kaanguka ndani na watu wanapeta. Ilikuwa Saido leo apige goli tatu tena leo.
Wanasema Simba amefikia hatua ya kwanza kung'ang'ania kiatu badala ya kombe.
Kombe sisi tumelikosa sawa. Tumelikosa kweli. Uzembe wetu tumecheza na Namungo, nini ndio vile. Shanisoma? Lakini kwa Simba ya sasa, Simba wanacheza mpira, mpira unaonekana bwana, mpira tu chumbani. Mpira sio mchezo wa chumbani bwana. Mtu na mchumba wake hapana. Mpira hadharani na mpira unaonekana mshikaji wangu. Na watu kama vile walivyoona Saido kaekewa, kacheka na nyavu mara mbili ndio vile.
Msimu umeisha, pengine usajili unadhani unatamani kwa usajili wa aina gani?
Usajili wa Simba utauona, usajili mkubwa sana tunataka tufanye mwaka huu. Sio usajili wa kitoto, usajili mkubwa kweli kweli.
Bwana, unakubaliana naye huyo?
Usajili watafanya, lakini ndio hivyo.
Usajili mkubwa na wataona mpira unachezwa hadharani.
Mimi nadhani hata msimu uliopita walijitamba hivi hivi.
Mpira unachezwa hadharani na utaona.
Watafanya usajili, lakini mwisho wa siku wamekaa.
Mimi nimecheza kule klabu bingwa, nimekutana na watu wenyewe umewaona.
Tuliza mic.
Wakina Wydad nimekutana nao, wakina nani nao umeona kule. Tumetolewa kwa matuta ndio vile.
Ndio wanakuita Mwakaroko.
Yeye amecheza kombe la shirikisho umeona mwenyewe. Amekutana na timu ambazo unaziona kabisa timu ambazo zimejinyea huko ndio vile. Simba unaiona kabisa mpira unaochezwa unaonekana. Bora utembee ndio vile. Ndio system yetu sisi Simba Sports.